Cheza mheshimiwa balozi, huu unapiga hii. Hii ni klabu ya nchi, ni klabu kubwa.
Naweza nikapiga nikavua nikaweka.
Baraka, umeona ni Baraka namkabidhi brother ye. Umeona Baraka sio bwana, Simba iko kila mahali. Embassy nzima ya Tanzania wote Simba. Juzi tumefungwa kwa bahati mbaya, lakini nasikia embassy nzima iliumwa. Asante sana balozi. Asante.
Huyo ni Haji Sunday Manara akimkabidhi jezi ya Simba balozi wa Tanzania kule nchini Ufaransa. Ndo kama hivyo basi, ziara yake inaendelea na yupo nchini Ufaransa, na kama ambavyo unaona ameweza kumkabidhi jezi balozi wa Tanzania kwa upande wa nchi ya Ufaransa. Ameposti klipu hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kisha akaandika, mimi ni Simba na katika vitu ninavyoona fahari kuvitangaza Simba na Tanzania. Balozi bila kujua anaposhangilia huko nyumbani, nimemkabidhi jezi ya klabu yangu, jezi ya timu ya moyo wangu, jezi ya machampioni wa nchi na mabingwa wa muda wote, champs of all time wa Afrika Mashariki na Kati, klabu bora zaidi kupita zote katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Ndicho kitu ambacho ameweza kukiposti Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama ambavyo tunajua, Simba Sport Club jana walikuwa na kibarua kizito mbele ya Singida United, walimalizeti kutoka kule Singida. Sasa waliwakaribisha na mapokezi basi waliowapokea nao basi yalikuwa ni ya kusikitisha kidogo kwa upande wa Singida United kwa kile ambacho walikifanya. Bwana, mchezo ulikuwa ni mzuri kama uliushuhudia, na kipigo ambacho walikipata nadhani Singida nadhani ulikiona. Kagere katika dakika ya pili, dakika ya 24, dakika ya 41 na dakika ya 71 aliweza kufanya yake ama kufuru kwa kufunga magoli 4, lakini pia Deogratias Kanda katika dakika ya 13 na dakika ya 18 alkadhalika alifanya yake. John Raphael Bocco katika dakika ya 19 pamoja na Sharaf Eldin Shiboub katika dakika ya 60 basi walifanya yao. Nikizungumzia hivyo idadi kamili basi inatokea ni magoli 8-0, ambapo waliumiliki mpira kwa asilimia kubwa na walipata matokeo ambayo ni makubwa zaidi, huku Meddie Kagere akiendelea kung'aa kileleni basi mwa wafungaji bora mpaka sasa hivi akiwa basi anaongoza kwa jumla ya magoli yake 20. Mimi nimeona nikuletea alichokiposti Haji Sunday Manara mara baada ya siku ya jana mchezo huo wa Walimalizeti pamoja na Simba Sport Club, yani nikizungumzia Simba pamoja na Singida United, mchezo kumalizika, Haji Sunday Manara aliposti matokeo kisha akaandika ka ujumbe kafupi tu. Aliandika hivi, mwana ukome hii, afu akaweka emoji ya kuonyesha kwamba wao ni strong, yani kwamba mwana ukome ni kwamba yani wamefanya, yani hii haijatokea tangia ligi kuu imeanza kwa msimu wa 2019 2020, haijapata kutokea kitu kama hicho. Kwa hivyo basi ameweza kuposti kitu kama hicho na akaandika mwana ukome hii, yani ni wamefanya yao kwa msimu huu. Sasa sijui kama kuna wengine wanaweza wakaja wakafanya hii. Hii ilitokea msimu uliopita 2018 2019, Simba ilichapa Coastal Union mabao 8 kama ambavyo imefanya kwa Singida United, lakini mabao 7 yalipigwa kwa Ruvu Shooting. Sasa kwa sasa hivi basi tangu ligi imeanza hakuna timu ambayo imezalilishwa kwa kufungwa magoli mengi kama Singida United ambao basi wako mkiani, ambapo hawana tena matumaini ya kubakia katika msimamo wa ligi kuu, labda mechi zilizobaki waweze kuzishinda zote, na sijui kama inawezekana, lakini pasi na hapo basi matumaini yao yapo yanapumulia mashine ya oksijeni. Sasa mara baada ya kuposti kitu kama hicho Haji Sunday Manara, maoni ya wadau mbalimbali walikuja wakafunguka yao. Real Boy Eva yeye ameipongeza tu na kuweka strong emoji, lakini Sani Luiza na akaweka emoji ya fire, kisha akasema watatusamee tu, hizi bado ni hasira Haji Manara. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Msafwa wa Iduda anasema mmepigwa bomu mochari, mnajisifu mmeua. Lakini mwingine anasema kwamba mwingine huyu hapa anaitwa Christina anasema mngewafunga Yanga ningewaona wajanja, mmewaonea wanafunzi hao Kamoja bado kana wauma. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Fundi Chama anasema good Vyura watasema Singida ni wabovu, ila watakuja kutoa nao sare. Hapo ndio utakapoamini kuwa kama sio kuhongwa milioni 200 wasingeifunga Simba, japo tulitamani ziwe 10, ila hata hizi zinatosha. Kila msimu lazima Simba impe mtu wiki. Kombe la Vyura msimu huu ni kumfunga Simba. Save hii comment. Hakika basi hiyo ni comment yake. Lakini Luhiz anasema kombe wanalotegemea kwa sasa ni FA tu na sisi tunawatolea kamasi huko huko. Aise, hata FA bado sina uhakika, wacha tuone. Happiness anasema imeisha hiyo, naona sikukuu ya nane nane imeanza mapema hivi, tunaweka oda kwa Yanga watushonee sare. Lakini Jani anasema Simba mmenipa raha sana leo. Lakini mwingine anaitwa Mdhihiri Othman anasema hii itakuwa nusu, ingine waipate Yanga. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Gift anasema naunga mkono hii, naomba iwe mwana ukome. Ehe, mwingine huyu hapa anaitwa Swea anasema tulitaka 10 ila basi tu. Watu walitamani hayo magoli zaidi ya 10 ila ndo kama hivyo imeshatokea. Kitu ambacho kimetokea basi kimekwisha kuweza kutokea. Mimi nikushukuru kwa time yako. Embu basi nikukumbushe tu kidogo alichokiongea Mwalimu Alex Kashasha kutokea TBC siku ya jana alipokuwa akichambua soka kwa uzuri kabisa, Singida dhidi ya Simba Sports Club.
Kwa ujumla ni kama wamechoka vile. Naweza tu kusema awali kabisa, licha ya kwamba mpira hujaenda mbali, hawana hata appetite ya kucheza mpira, hawana hamu. Yaani pale walipo, nadhani matokeo haya yameshawachosha kiasi kwamba wanajikuta wanacheza mpira kwa sababu lazima wacheze. Sijui second half labda ndo plan yao, labda ndo mipango yao, ndo philosophy yao ya kuanza kidogo dhaifu dhaifu, alafu baadaye wana gain pace, wana gain momentum. Lakini kwa ujumla mpaka sasa hivi unaweza kuona dakika hizi 5 7 kwenda hivi, mpira unacheza eneo lao la ulinzi, yani nusu ya kwao. Kama ndivyo, manake ni kwamba watahitaji kufanya kazi ya ziada, kutumia nguvu kubwa, mental energy, physical energy, ili waweze kutengeneza mazingira ya Simba kurudi nyuma na wao ka balance. Lakini vinginevyo naona kama zahama inawahusu. Hizi dakika 7-8 bado zinatawaliwa na Simba kwa asilimia zaidi ya 90, kwa sababu Singida United kwa muda wote huu wao wanafanya kazi ya kuzuia na ulinzi unaonekana kuwa kidogo ni dhaifu, kwa misingi kwamba hawana nguvu kubwa ya kuirudisha Simba nyuma. Baya zaidi ni kwamba forward line ya Singida United wanaonekana kuwa ni watu wenye upole fulani. Ukiangalia walivyo aggressive Sergio Wawa wa Simba na Tyrone ambaye leo amerejea, inaweza ikawa ni ngumu sana kwenda kupenya ukuta ule, lakini namna anavyokaa kwenye nafasi pia kuna washambuliaji wawili ambao muda mwingi wanaongozana, akiwemo kiungo mchezeshaji Haruna Moshi Boba ni mchezaji wa zamani wa Simba. Sasa kama ndivyo, kuna uwezekano kabisa kukakosekana mipangilio ya kuifanya timu iende kwenye penalty box kwa kutumia mbinu za ushambuliaji. Lakini kwa ujumla pambano linaonekana mpaka sasa hivi na upande mmoja, yawezekana Singida United wanajaribu kustudy au kucheza kwa utulivu kuwaelewa Simba wanavyokuja. Wakati huo huo Simba akiwa hana cha kupoteza, wao wanashambulia mwanzo mwisho. Na kama Singida United bado watakuwa wanahitaji muda wa kuassess ama kustudy, bado nafikiri si sawa sana, kwa sababu ni mechi ambayo inakaribia karibu zaidi ya nusu ya mechi ambazo timu zote za ligi kuu wanatakiwa kucheza. Kwa hiyo swala la kuisoma timu nadhani kwa muda huu halipo na wala halina nafasi, kwa sababu ligi imekuwa imekomaa, wameanza kucheza muda mrefu. Kwa swala ni kucheza moja kwa moja, the word go from the word go, watu mnaingia kazini, mnacheza mpira, tafuta matokeo. Kwako Jesse John.
Kwenda kule Boko anakwenda Boko anakwenda Boko anakwenda Boko anakwenda kule Deo Kanda, Deo Kanda anakwenda Deo Kanda anakwenda Deo Kanda anakwenda Deo Kanda anakwenda piga kule gol! Dakika ya 12 Deo Kanda anawainua mashabiki wa Simba. Leo tunaweza tukaona nyingi leo. Mwalimu Kashasha.
Ya bila shaka, kwa sababu kwa namna jinsi Singida ilivyo, unaweza kuona na namna wachezaji wanavyocheza, licha ya pattern ambayo inajaribu kuonekana kama wanataka kushambulia kupitia pembeni, lakini hawana kiungo mshambuliaji kutoka kulia wala kiungo mshambuliaji kutoka kushoto, kwa maana wingers. Na kama ndivyo, manake kazi itakuwa ni nyepesi sana kwenye eneo la mwisho la Simba, kwa maana Tyron na mwenzake Sergio Pasco Wawa watakuwa wanacheza tu kwa kurelax, wakiwa wanaisaidia sana midfield, na hivyo mashambulizi yanaweza kuwa mengi sana, kwa sababu midfield ya Simba itaonekana kuwa na nguvu kubwa ikibebwa na walinzi wawili wa nyuma. Lakini unaweza kumuona goalkeeper mwenyewe Owen Chaima, sio Chaima yule tunayemjua zama zake, labda ni kwa sababu ya kupoteza matumaini, nafikiri ndio maana wanacheza tu alimradi ratiba itimie. Jesse John.
Mashabiki waliofika hapa si wengi sana kutokana na nini pengine yaliyotokea hivi karibuni Simba na Yanga alivyocheza, Simba akapotea. Unazungumziaje kutokuwepo kwa mashabiki wengi, Mwalimu Kashasha?
Hiyo dhahiri shahiri katika sosiolojia ya soka au filosofi ya ushindani, siku zote watu wanapenda mpira kutaka kuona mabao, na nadharia nyingi zinasema hivyo. Siku zote kuna nadharia moja inasema to love the game is great, kupenda mpira ni jambo zuri, jambo kubwa. To play the game is greater, kucheza mpira ni kubwa zaidi. Lakini to win the game is the greatest, kushinda mchezo ni kubwa kuliko, ni kubwa ya yote. Kwa maana hiyo, kama Simba walipoteza, manake kwa wapenzi lialia, wapenzi kindakindaki wa timu hizi mbili za watani Simba na Yanga, mara nyingi katika maisha yao huwa watamani kusikia kitu hicho cha upande mmoja. Yaani wao siku zote wanataka matokeo chanya tu, kitu ambacho kwenye football hakipo. Kwa hiyo mioyo yao mara nyingi imeshindwa kuelewa nadharia hiyo na kuwa na uvumilivu wa kuweza kuyafanya, au mioyo ya kukubali matokeo pale inapotokea, kama kilichotokea juzi tarehe 8 Simba dhidi ya Dar es Salaam Africans. Kwako Jesse John.
Shabana kwenda kuongeza kule kwake huko Deo Kanda Kanda anakwenda Kanda anakwenda ile goli lingine kwa Kanda. Kumekucha. Kumekucha hapa. Dakika hii ya 18, dakika ya 18 Simba anapata bao la tatu. Deo Kanda na wakomba hapa mabeki wa timu hii ya Singida na kuweka mpira kwa ndani ya kamba. Mwalimu Kashasha.